Kwa siku ya leo kwa mtumishi wa Mungu na uongozi mzima kwa ajili ya kupata kibali kusimama tena katika madhabahu hii kwa ajili ya neno la Mungu. Imempendeza Mungu na imekuwa ni kusudi la Mungu kuwepo mahali hapa. Nizidi tena kusema nashukuru sana. Kabla tujaenda mbele zaidi, katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura 16 mstari wa 11 hadi wa 12. Ya kwanza, Nyakati wa Kwanza sura 16 mstari wa 11 hadi wa 12. Waliofika tutasoma kwa pamoja. Neno la Bwana linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Nitarudia, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Karibu mtumishi wa Mungu, mkabidhi mikononi mwa Mungu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, asante kwa wakati ambapo mtumishi wako amekwenda kusimama sasa kunena habari zako, na msogeza kwenye mikono yako. Roho Mtakatifu kamtumie upendavyo wewe sasa, hekima yako na maarifa kamfunike. Nasi Mungu tuko tayari kusikia kutoka kwako, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
Amen. Somo ambalo Mungu amekusudia tujifunze siku ya leo ni somo isemayo, je, tunamjua Mungu tunayemwabudu na nguvu zake? Je, tunamjua Mungu tunayemwabudu na nguvu zake? Mungu tunapomtamka ni Mungu, na kuna miungu mingi duniani, lakini sisi tuliokusanyika mahali hapa tuna Mungu ambaye tunamwabudu, na huyu Mungu nguvu zake tunaweza tukawa tunamjua, lakini nguvu zake je, tunazijua? Ndio neno ambalo Mungu amekusudia siku ya leo tupate kujifunza mahali hapa, ili huyu Mungu tunayemwabudu anayesababisha tunakusanyika mahali hapa tujue nguvu zake pia, tusimjue tu ama tusimtamke juu juu, lakini nguvu zake pia tuweze kuzijua na tuweze kuona matendo yake ambayo anatenda katika maisha yetu. Tukishamjua Mungu huyu na nguvu zake, tutalinganisha na ile miungu tunayoisikia na nguvu zao, na sisi tutakuwa sio wa kwanza. Hata zamani kuna watu walilinganisha miungu yao na Mungu huyu, na matokeo yake waliweza kuyaona. Lakini Mungu tunayemwabudu nguvu zake tunazijua, lakini nguvu zake huwezi kumjua Mungu kama bado hujaziona nguvu zake. Unapokuwa unamtamka Mungu kwa uchungu kwelikweli, ama unapomuomba ni unamuomba kutokana na nguvu zake ama kwa matendo aliyoyatenda katika maisha yako. Lakini nguvu za huyu Mungu aliyetukusanya, aliyesababisha tukusanyike mahali hapa, hatuwezi kuzijua, hatuwezi kuziona nguvu za Mungu kama kuna mambo tunayapitia. Lakini kuna mambo yanaweza tusione nguvu za Mungu. Yapo mambo ambayo yanaweza kusababisha kwenye maisha yetu tusiweze kuona nguvu za Mungu huyu tunayemwabudu. Na katika mambo hayo, jambo la kwanza ambalo linaweza kusababisha tusione nguvu za Mungu ni maombi dhaifu. Tukiwa na maombi yaliyo dhaifu, yanaweza kusababisha tusione nguvu za Mungu, ama Tu wengine wanamtamka Mungu na nguvu zake ama matendo yake makuu aliyoyatenda, lakini unaweza wewe usiwe na cha kushuhudia. Ukiwa na maombi dhaifu, maombi dhaifu inamaanisha nini? Mfano, watu wawili wameamka asubuhi, labda umeamka asubuhi una uchovu, unajinyosha, unasema Mungu nashukuru umeniamka salama, umeniamsha salama, nisaidie tena siku ya leo niweze kufanya kazi zangu kwa amani. Mtu wa pili anaamka, anasema mbele za Mungu, hakika Mungu, nimeona matendo yako makuu, hata kuamka huku si kwa nguvu zangu, si kwa akili zangu. Wako wengine yamkini hawakufanikiwa kuamka siku ya leo, lakini ulionitendea ni makubwa sana. Nilinde, linda kazi zangu, nilinde katika safari zangu, nilinde katika jambo nitakalolifanya. Amepiga magoti, anaomba kwa unyenyekevu mkubwa. Hao watu wawili ukawachukua na kuwalinganisha, utaona kabisa anayestahili kuona nguvu za Mungu ni yupi kati ya hawa, kwa sababu katika njia zetu, mapito yetu, vita ni vingi, mambo tunayokutana nayo ni mengi. Sisi hasa tuliookoka tukamjua Mungu wa kweli, tuna vita vingi mahali tunapopita, na ndio maana unatambulika unapopita. Unaweza kaa kwenye daladala umekaa na mtu, lakini ashajua wewe ni mtu wa namna gani, kutokana tu na zile nguvu ulizozibeba ama njia uliyoamua kuifuata. Na ndio maana huwezi kuficha wokovu. Ukiokoka mahali popote ukienda, hata kama unatenda matendo ya uovu, yupo mtu atakwambia tu, wewe uko sehemu fulani, na unaweza ukashangaa huyo amejuaje kitu hichi? Ni kwa sababu nguvu ulizozibeba, na huyu Mungu anakuwa amekuchagua, anakuwa amekuchagua toka awali. Nikikumbuka kipindi hicho bado hatujaokoka, tuko duniani, tunaendeshwa na shetani. Mimi nimelewa, nilikuwa mlevi tena mzuri. Kipindi tunalewa, nikishalewa nikifanya vituko, mtu anakwambia yaani si ufanani kabisa na ulevi, yaani unaonekana kama mtumishi wa Mungu. Kile kitu kilikuwa kinaniumiza sana, alafu anayekwambia ni mlevi mwenzio. Yaani mambo unaofanya ufanani nayo kabisa, yaani umekaa kiutumishi. Najiuliza, huyu mlevi mwenzangu badala ni support tena yeye ananiona siko naye. Kumbe kuna watu wamechaguliwa tokea wadogo, na kuna kitu ambayo kuna utu fulani unavalishwa ndani mwako, ni wewe sasa kuipokea na kuweza kuenenda nayo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mambo ambayo yanasababisha tusizione nguvu za Mungu, jambo la kwanza tumesema ni maombi dhaifu. Maombi yako yakiwa dhaifu, ni ngumu kuona zile nguvu za Mungu, kwa sababu anataka mtu anayenyenyekea kwa roho na kweli, anayeshuka kweli kweli. Lakini jambo la pili inaweza sababisha tusizione nguvu za Mungu ni dhambi. Bwana apewe sifa. Dhambi ni uwezekano mkubwa sana usizione nguvu za Mungu. Ninapoongelea nguvu za Mungu ni pamoja na miujiza ambayo Mungu anatenda ndani ya mwanadamu, kwa sababu kitu kinapofanyika kwako katika akili ya kawaida unasema hichi kisingewezekana kwa akili ya kawaida, bali huyu ni Mungu. Lakini ukiwa mtu wa dhambi na unatarajia kuona nguvu za Mungu ni ngumu, kwa sababu Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Bwana apewe sifa. Mahali pachafu Roho wa Mungu akae, na nguvu za Mungu ili uzione ni Roho Mtakatifu akae ndani mwako. Roho Mtakatifu ukimtafakari kwa upana ni mlolongo mrefu sana, kwa sababu kipindi cha mwanzo mahusiano ya mwanadamu na Mungu ilikuwa ni moja kwa moja, na ndio maana tunaposoma Biblia tunaona watu wakawa wanaongea na Mungu. Musa anaongea na Mungu kwa kupitia kijiti, lakini Adamu sauti ya Mungu ilikuwa inakuja pale pale, anaongea na Mungu. Lakini mahusiano haya yaliharibika baada ya kukiuka ile agizo la Mungu katika ile bustani. Baada ya pale, Mungu bado kwa upendo wake akaona pana, Watu mahusiano yangu mimi na wao natamani endelee kama kawaida. Bado akaja Yesu kwa lengo la kurudisha yale mahusiano ya awali, akaamua kujitoa, akateswa, akamrudisha mwanadamu katika njia. Lakini katika kuondoka kwake bado akasema, mimi naondoka, lakini bado siwaachi peke yenu, nitaachia Roho Mtakatifu atawasaidieni mambo yote. Bwana apewe sifa. Lengo la Yesu kumwacha Roho Mtakatifu ni yale mahusiano yaendelee. Ili leo mfikie Mungu ni lazima kwanza Roho wa Mungu awe ndani mwako, ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa ukiwa mtenda dhambi, Roho Mtakatifu hayupo. Hizi nguvu za Mungu hamna namna ambavyo utaweza kuziona, kwa sababu ile nguvu iliyoachiwa haipo ndani mwako, hawezi kukaa mahali pachafu hata siku moja. Sasa ukitaka mahusiano ya Mungu, manake dhambi hairuhusiwi. Lakini kama utakuwa bado ni mtenda dhambi, basi watu utakuwa unasikia tu shuhuda zao, wanamshuhudia Mungu kwa matendo anayowatendea, watu wanafunguliwa, wanaona huyu ni Mungu, lakini wewe unajiuliza, mbona Mungu simuoni? Kwa nini kwangu hatendi? Uwezo wa kutenda anao, lakini ukiwa katika njia hizo, ambayo kitu cha kwanza tumeona ya kwamba huwezi kuona kuziona nguvu kama maombi yako yanakuwa dhaifu, lakini kama ni dhambi pia bado ni ngumu kuziona nguvu za Mungu wetu. Lakini kuna jambo lingine pia ambalo linaweza likasababisha usizione nguvu za Mungu, ambao ni kuwategemea wanadamu. Bwana apewe sifa. Kuwategemea wanadamu bado imekuwa ni ngumu kuziona zile nguvu za Mungu, kwa sababu kama nilivyotangulia awali kusema, Yesu alipoondoka akasema, nawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu hakumwacha kwa mitume tu au kwa manabii, ni kwa watu wote ambao ni mimi na wewe. Mtu yeyote ukikaribisha Roho wa Mungu akakaa ndani mwako, utatenda yale matendo ambayo hukutarajia kuyatenda katika maisha yako, na Mungu atakushangaza na utajiuliza kwamba huyu ni mimi, lakini kumbe ni kitu kidogo tu kumkaribisha Roho wa Mungu akae ndani mwako. Sasa ukimtegemea mwanadamu, manake umemwacha Mungu, unamwabudu mwanadamu. Siku za leo hapa tunaweza tukawa tunakaa, lakini mtu anaweza katoka hapa akaenda hata Tegeta kwa nabii fulani. Si kwamba anafuata tu kanisa, anachofuata ni yule mtumishi ambaye yuko pale. Maanake mtu kama huyu amemwacha Mungu na matumaini yake ameweka kwa mwanadamu. Na kuna mwingine anaamini hata niombewe na mchungaji gani, jambo langu haliwezi kufanikiwa mpaka nikaombewe na mtu fulani. Huyu amemtegemea mwanadamu. Anayemtegemea Mungu mahali popote, ye mwenyewe anaamini ya kwamba ninazo nguvu za Mungu ndani mwangu. Mahali popote nastahili kulisikia neno la Mungu. Ninapofika sehemu, iwe tu ni kanisa ambalo ni sahihi, linatangaza habari za Yesu Kristo, ana uwezo wa kukaa na kusikiliza. Lakini ukiwategemea mwanadamu kwamba mpaka mchungaji fulani afanye, mpaka mtumishi fulani yuko radhi kufunga safari akaenda sehemu mbali, tunasikia maredioni, mwingine anasema katoka Morogoro, wametoka Mwanza, nimekuja hapa. Watu wamemwacha Mungu kule kule, anasafiri anaenda mbali, maanake hajamfuata Mungu kule anakoenda, amemfuata mtumishi fulani. Lakini kitu cha kukumbuka kwamba huyu mtumishi unayemfuata huko mbali ni mwanadamu, leo yupo, kesho hatakuwepo. Je, kesho kama Mungu amemtoa hayupo tena, utaenda kwa nani? Bwana apewe sifa. Utaenda kwa nani? Maanake matumaini yako uliweka kwake. Nguvu za Mungu hazipokuwepo ndani mwako. Makanisani kama watu tunapokuja, tunazidi kujaa neno la Mungu ili tuweze kuzipata nguvu za Mungu. Neno la Mungu kila siku ni mpya, na kila mtu amekusudiwa limfikie kwa namna gani. Kwa hiyo jinsi ambavyo Mungu amekukusudia, na ukizijua nguvu, ukishakuwa na nguvu za Mungu ukazijua, hakuna mahali popote utayumbishwa. Wiki jana kuna ndugu mmoja akawa nipa ushuhuda, Jambo la kawaida kama unaweza ukatoka ukaenda kijijini kwenu, ukifika kule ukataka kwenda kanisani, Jumapili ikakuta kule huyu binti anaishi Tabora, akasema alienda kama likizo nyumbani, siku ya Jumapili kamkuta pale, akaulizia kanisa la Kiokole liko wapi? Akaelekezwa mahali kanisa lilipo. Alipoenda kanisani akakuta kumbe ni makanisa ya mitume na manabii. Akafika pale, jambo la kwanza linaanza, hawasemi Bwana Yesu asifiwe, wanasema Emanueli, afu na Yesu anaitikia hapo, Bwana Yesu asifiwe haipo. Sasa mtu anayejua nguvu za Mungu kwa namna ya kwanza tu unashtuka kwamba hapa sio sehemu sahihi, lakini akaendelea kukaa. Anasema ubiri anavyoenda kama haelewi. Ndio mwanzo nilitangulia kusema ukiwa na nguvu za Mungu hata kwenye ulimwengu wa roho utatambulika. Yule mchungaji kila akihubiri anamwangalia sana yule binti. Ikawa ni siku ya kutoa sadaka kwa ajili ya mtumishi. Anasema watu wakaanza kutoa matoleo, baadaye matoleo yanahesabiwa ikakuta shilingi 400. Na yule binti anasema Yesu hakuwa na hela, lakini alitamani kutoa. Matoleo yamekuta shilingi 400, 400 hii 400. Yule mtumishi alikasirika, akaanza kuongea maneno magumu. Mnamtania Mungu, mnatoa shilingi 400 kweli? Anasema akamwita mtoto mdogo akampa ile hela, akasema chukua kanunua soda. Akasema hii haitoshi soda, hela haitoshi hata soda, au niwalipieni ninyi wote sadaka hapa. Akawa anaongea maneno magumu. Sasa yule ndugu anasema, nikaa najiuliza moyoni kwamba kutoa inatoka moyoni, na mimi nilitamani kutoa, lakini hapa tumehukumiwa wote kwamba tumetenda dhambi. Anasema mama mchungaji yule akatoka madhabahuni akapiga magoti akaanza kulia, akaita waumini, njooni tutubu, tumemkosea Mungu. Wakatubu, wamemkosea Mungu, sadaka imetoka chache. Sasa yule binti anashangaa, mimi nitoka mimi nikatubu na sikuwa na hela, na hii inatoka moyoni, kilichotoka ndicho pengine watu ndo wako nayo. Anasema akamkumbuka yule mama mjane ambaye Yesu anatoa habari yake ya kwamba hela aliyotoa ilikuwa ni hiyo hiyo, na Yesu akamtolea mfano kwamba ametoa hela iliyo kubwa kuliko watu wengine wote. Sasa huyu anasema tukatubu, anasema kanisa zima likatoka, yeye hajatoka. Lakini sehemu zingine makanisa mengine wanapoingia, tuwe makini, tunajifunza hizi shuhuda pia zinatupa kujifunza. Anasema walipoingia wote wakaandika majina, unaandika majina yako, kuna daftari pale la wageni. Yule mchungaji akasema wengine wanajifanya majeuri, hawataki kuja, mtanijua mimi ni nani na majina yenu ninayo, kwa sababu tayari majina yalishaandikwa. Mtatambua mimi ni nani, na nitaomba maombi magumu. Nimekuwa nikiwaombea mfunguliwe, nitarudisha hayo magonjwa ambayo nimewaombea toka. Bwana asifiwe. Haya mambo ni kama mambo ya kuchekesha, lakini ni mambo ambayo yapo.
Amen.
Lakini yapo kwa watu ambao hawajamjua Mungu wa kweli na nguvu zake. Naamini kwa unamjua Mungu, hivi vingine unaweza kuwa unaona ni vituko na hakuna jambo lolote litakutisha. Anasema akaita mtu, naomba lete maji hapa. Akachukua chupa ya maji. Kuchukua chupa ya maji akaomba maombi kama ananena kwa lugha. Sasa yule ndugu anasema maombi yenyewe sielewi, lakini lugha sio hii, ni kama vile ananena. Akaomba maombi yake yale maji pale pale akageuka akawa mekundu. Hapo hapo akasema sasa kwa maombi ya toba anasindikizwa na maji, kila mtu anywe haya maji. Alafu anasema mbaya zaidi alikuwa amemchukua ndugu yake, yeye alikuwa haenda kanisani. Siku akamwambia leo naomba twende kanisani, akaenda naye. Huyo ndugu yake naye akawa ametoka kanywa yale maji. Kunywa yale maji, yeye akamkataa. Wewe unataka kunywa maji? Sasa yule mtumishi akachukua yale maji akawa anarusha kule alipo. Anasema akajikuta akaanza kukemea, shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu. Akaanza kukemea kwa sauti kabisa. Sasa kila kemea maji yakirushwa, anatumia nguvu, yuko kule, lakini maji hayafiki kule. Kila akirusha hayafiki kule. Akasema Nisaidie. Akaa sana naomba kwa Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Baadaye ibada ikaisha, wakaondoka. Anasema mpaka leo yule ndugu yake alimpeleka, humwambii chochote kuhusu yule mtumishi. Yaani amenasa, kila akimwambia lile sio kanisa sahihi, usiende, asikii. Yuko pale pale amekwisha kuungana na zile roho, lakini yeye alisema pale siendi. Kwa hiyo ndio mambo ambayo yapo wana wa Mungu, tujifunze hata tunapotoka tukaenda sehemu zingine, si tu kila kanisa unaingia, jaribu kuangalia kabisa kwanza hao ni watu gani, na ujitahidi kupima, je, Mungu anayeabudiwa ni Mungu huyu huyu? Kwa sababu unaweza ukajifungamisha na roho makanisani, unaanza kunywa vitu ambavyo watu huvijui. Miujiza ndio kama hiyo, maji anageuza, hatujui sasa kageuza ni damu gani ambayo tunakunywa, kwa sababu tayari umekwisha kunasa. Lakini kwa mtu ambaye anamjua Mungu na nguvu zake, hawezi ukazama katika wimbi kama hili, kwa sababu Mungu wa kweli mwenyewe anakuongoza. Huyu ndugu ni kwa kuwa tu ana mafundisho anayajua, mpaka akili inampeleka kwamba hebu kumbuke yule mama aliyetoa ile hela ndogo, Yesu anamsifia. Sasa wewe hauna kabisa, ukatubu umekosa nini? Lakini neno unakuta haipo ndani mwako, kwa kile unachoambiwa wewe unaweza ukafuata tu, ukaongoza tu, ukaenda na vile ambavyo wanataka na ukanasa. Watu namna kuwatoa ni ngumu, isipokuwa ni kwa maombi tu. Kwa hiyo tukimjua Mungu na nguvu zake, tukaacha dhambi hizo, tukawa na maombi ambayo yanatoka ndani ya moyo, hakuna kitu chochote kitatutisha.
Amen. Amina.
Hatutopotezwa na jambo lolote. Lakini katika kujua nguvu za Mungu kuna faida za kujua nguvu za Mungu, faida za kujua Mungu na nguvu zake. Wanaoandika utaandika faida za kujua Mungu na nguvu zake. Ipo faida unapokuwa umejua Mungu na nguvu zake. Jambo la kwanza ndio tumeona huyu ndugu amekwisha kuishinda hili jaribu. Yamkini naye angenasa, angekwama. Hatujui watu wanalishwa nini mpaka leo, hatujui wanapitia mambo gani, kwa sababu mambo ni mengi ya duniani. Faida ya kwanza, hautakuwa na hofu wala mashaka unapokuwa umemjua Mungu na nguvu zake, hautakuwa na hofu wala mashaka. Hofu na mashaka ni lango kubwa sana la adui katika maisha yetu. Kama kuna mahali ambapo adui anamtesa mwanadamu ni kwa kupitia hofu. Hofu ikishaingia ndani mwako, adui atakutesa sana sana. Lakini kuondoa hofu na mashaka ndani mwako, hakuna mahali popote adui atakutisha. Lakini kwanza umjue Mungu unayemwabudu na nguvu zake. Nakumbuka katika mambo ya kawaida, magomvi ya kawaida yapo. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi sehemu, nikakwazana kidogo na bosi wangu, akanitumia message akaniambia, nafikiria nifanye nini, nikufukuze kazi au kuna muda sitaki hata nikuone. Nikamjibu kwa ujasiri sana kwenye message, nikamwambia nadhani ya kunifukuza kazi imekaa vizuri, kwa sababu hata mimi naona muda wangu wa kustaafu umefika. Bwana asifiwe. Usijaribu kufanya mambo kama hujamjua Mungu na nguvu zake. Cha kwanza mjue Mungu, kwa sababu sitaki hofu na mashaka katika jambo lolote ninalolifanya. Iwe ni kwenye kazi, najua Mungu alinipeleka kwa kusudi lake, najua Mungu atanitoa kwa kusudi lake. Haina maana kwamba mwanadamu haja anionee labda kwa sababu ya hela zake. Kwa sababu nikiangalia sioni kosa kubwa nililofanya, lakini huyu mtu kwa sababu labda cheo chake ama pesa zake ananiambia jambo, sitishike na chochote. Yesu uliniweka sehemu fulani, muda fulani ukifika, najua utaniondoa. Ukiniondoa pale utanipeleka sehemu nyingine. Ukimuishi Yesu katika jambo lako lolote, hakuna jambo lolote litakutisha. Kwa hiyo hofu na mashaka ni lango la adui katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo faida za kuishi nguvu za Mungu, hautakuwa na hofu wala mashaka.
Soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 ukianza mstari wa 26, lakini pointi kubwa tuipata kwenye mstari wa 34 pale. Naona Petro na mitume wakati wanamhubiri Kristo hawana hofu wala mashaka, wanahubiri kwa ujasiri ulio mkubwa sana. Yaani ule ujasiri kila siku najiuliza, naambia Mungu, huu ujasiri ilikuwa ni wewe, ni hao watu ama kuna nguvu ya ziada uliweka ndani ya watu? Hao watu wamewekwa katika gereza kwa sababu tu ya kumhubiri Yesu, na wala hawana mashaka, wanaimba. Cha ajabu, malaika anakuja kuwatoa pale. Kwa hali ya kawaida leo hii umekamatwa, unapelekwa gerezani kisa tu na mhubiri Kristo, ukafanikiwa kutoka tena, umetolewa na malaika. Hao watu wanatafutwa, mtu mmoja analeta habari, wale wanaotafuta wanahubiri tena sehemu, yaani kosa ile ile walilofanya tena wako sehemu nyingine wanafanya kosa hilo hilo. Jambo la ajabu, wanachukuliwa wanapelekwa tena kwenye baraza. Baraza leo tunaweza tukaita ni mahakamani. Wanapelekwa kwenye mahakama. Ninyi hatukuwakataza msihubiri kwa jina hili? Hao wanaume kwa ujasiri wa ajabu wanasema imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Bwana asifiwe. Yaani Mungu kwanza, yaani nyie tufanyeni lolote, lakini mnachotukataza sisi hatutokiacha. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Na hata sisi tukipita katika njia hiyo, Mungu atatuonekania kwa makubwa ambayo hatatufikiria. Asifiwe Yesu. Mungu yuko tayari wewe tu kujiachia, moyo wako uachie, uishi ile kwamba kufa kwangu ni Kristo, kuishi kwangu ni Kristo. Katika jambo lolote utatenda yale ambayo haukutarajia kuja kuyatenda. Anasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hao watu wanashauriana kuwaua, kwamba bora tuwaue. Hapa ndo nikaona maajabu ya Mungu. Mahali popote unaposema mimi Mungu ni uhai kwa ajili yako, na hawakuona shida kuuawa, walikuwa sawa tu, lakini Mungu ana watu wake, atawainua watu. Mungu alimuinua mtu mmoja anaitwa Gamalieli. Nampenda sana katika Biblia, nitamka ni mtu aliyeheshimiwa na watu wote. Inaonekana ni mtu ambaye alikuwa na hekima sana, msomi ambaye anaheshimiwa na watu wote. Akawaambia, naombeni mwatoe watu nje kidogo, na watu wakatolewa, lakini tayari washajadili majadiliano ya kuwaua. Huyu Gamalieli anawaambia kuna watu waliinuka kama hawa, na katika kuinuka kwao wakajitengenezea makundi ya watu kama 400. Lakini huyu mtu aliyeinuka akajifanya kama hao alikufa, aliuawa, na ile kundi likatawanyika. Akainuka mwingine tena akajitengenezea kundi la watu wengi, lakini naye pia hakufika mbali. Kwa hiyo msishindane na hawa watu, msije mkawa mnashindana na nguvu za Mungu. Kama wamekuja kwa kusudi lao watatawanyika, lakini kama ni kusudi la Mungu, kwa hiyo makini, msije mkawa mnapigana na Mungu. Bwana apewe sifa. Unapoona nipo kwenye ugumu, lakini ukaamua kwamba kwa lolote mimi niko na Mungu, atamuinua mtu ambaye hujakusudia, atainua tu mtu. Lakini cha ajabu, hao watu wakarudishwa tena baada ya kuonekana kwamba basi wasiuawe. Jambo ambapo watu wana mioyo migumu, pamoja na yote wanayoyaona matendo ya Mungu na nini, bado wako tunao watu. Neno la Mungu linapopigwa vita, Biblia inasema wakawapiga wakawachapa viboko. Lakini watumishi wa Mungu hao walipokuwa wananishangaza, bado wakatoka wanafurahi kwamba tumepigwa kwa ajili ya neno la Mungu, tumepigwa kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kuonewa kwa ajili ya Kristo hapa? Wangapi wanafurahia? Yaani unachapwa viboko lakini unatoka kwa ushujaa. Nashukuru sana. Yaani nimepigwa kwa ajili ya Mungu. Huwezi kufurahia hicho kitu kama hujamjua Mungu na nguvu zake. Bwana apewe sifa. Tafuta sana kumjua Mungu na nguvu zake. Wale waliomjua Mungu na nguvu Watafurahia kutendwa jambo lolote, kwamba yote nafanyiwa, lakini Mungu. Lakini kama hujambeba Mungu, hujamjua Mungu na nguvu zake, utarudi kusema Mungu kweli ni mimi. Tuchukue tu picha kwanza. Cha kwanza, ushaambiwa unapelekwa jela. Haufikiri kwamba jela kuna watu natakiwa nikahubirie neno la Mungu. Ufikiri kwamba kupitia jela bado nataka Mungu wangu aonekane. Unaanza kulia, Mungu kweli ni wewe unayekuombaga, na kweli umeniacha Mungu, naenda kufungwa. Bwana asifiwe. Utafunga na kuomba na kanisa utaipigia simu, mchungaji, nafungwa huko, ambia kanisa waniombee. Lakini wanaume wako tayari wanasema, Mungu nilibeba wewe ndio umeruhusu niende, acha niende. Pengine kuna watu naenda kuhubiria, hawajakuja kumhubiria mtu tu, lakini bado wakasema Mungu hebu onekana, na Mungu akaonekana. Manake kwa picha ile ya gereza inavyoonekana, wale walinzi walipotuma wale watu, nendeni mkawachukue wale watu, wanasema wameingia, wamekuta walinzi wako vile vile, milango imefungwa. Manake hawa huko walinzi wanaonekana hawakai hata na funguo, kwa sababu ingedhaniwa kwamba labda walinzi ndio wamewafungulia. Ukisoma Biblia vizuri, wale jamaa wanasema tumekuta walinzi wako vile vile na milango imefungwa vile vile tumekuwa tumefunga, lakini wale watu hawapo. Manake tayari Mungu ashajidhihirisha. Yaani milango tulivyoifunga wale watu hawapo, na sisi tuna funguo. Maana hakuna kumhukumu mwenzie, funguo tumelala nazo sisi. Cha ajabu, wapo tena sehemu nyingine wanafanya kosa lile lile. Maanake kwanza ujue Mungu. Maanake ukishajua Mungu na nguvu zake, hata maombi yako utakuwa unaomba maombi ya furaha. Hautaomba maombi ya kuhuzunika, ya kuona kwamba Mungu anakuonea. Lakini jambo lingine katika faida za kumjua Mungu na nguvu zake, utawashangaza maadui zako na kufanyika baraka kwao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mahali natakiwa shangaze maadui zako, ni lazima washangae na wewe kufanyika baraka kwao. Lazima maadui zako washangae na ufanyike baraka kwao. Lakini ni katika faida za kumjua Mungu na nguvu zake. Tukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa 4 pale tusome hadi wa 8. Kuna habari 45 Mwanzo sura ya 4 mpaka yes, sura ya 45 mstari wa 4 pale mpaka wa 8. Hapa tunaangalia habari za Yusufu. Yusufu, nafikiri habari zake tumesoma wengi, tunamjua Mungu alivyomtumia. Biblia inasema huyu ndugu alipata kibali kwa baba yake, na kibali kina vita. Unapokuwa na kibali, ujiandae kupigwa vita. Katika kile kibali alichopata, ndugu zake wakufurahia, na shida ikaanza pale, wakaanza kushindana na kile kibali alicho nacho, lakini hawakujua kwamba wanashindana na Mungu ambaye ameweka kibali ndani ya yule mtu. Tunaposoma habari zake, tunaweza tukasoma kwa pamoja 45 sura kuanzia mstari wa 4 pale. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu basi. Wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu, mimi Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Bwana apewe sifa. Sidhani kama kuna mtu anaweza akainuka akasema sina maadui. Maadui tunao katika maisha yetu yote, iwe ni katika kazi, katika biashara, katika utumishi. Na adui anapoinuka, anapoona una jambo fulani njema mbele yako, lazima ainuke. Tunaposoma habari za ndugu zake Yusufu, maanake uadui umeanza kuanzia kwenye kile kibali alicho nacho, wakamuuza. Yusufu Angekuwa bado hajamjua Mungu aliyeruhusu mambo hayo yatokee kwake, angerudi, kwa sababu kama Biblia inaeleza kwamba alikuwa na kibali kwa baba yake, angerudi kwa baba yake kwamba ndugu zangu wananifanyia hivi. Labda niongee na wale wenye familia, watoto katika maisha. Kwa kweli uko hivyo, unaweza kuwa na watoto 20, lakini kuna mtoto mmoja mahusiano yako wewe na yeye anaweza kuwa ni wa karibu, ya karibu sana. Unapoongea naye au kujadiliana au kumshirikisha mambo, hiyo ni kawaida. Sasa yule mtoto wako ambao unakuta ndio roho yako anarudi anasema, ndugu zangu wananifanyia hivi na hivi, mpaka wametaka kuniua. Wewe naamini ndani ya moyo wako utarudi na kuwachukia hao wengine, ama unaweza ukachukua hatua yoyote kama unawamudu. Lakini Yusufu hakuona kwamba hili ni jambo la kushikamana nalo, aliangalia kwamba kuna kusudi fulani la Mungu mbele yangu, na mimi namtazama Mungu tu. Hakuona kwamba nianze kuwalaumu ndugu zangu. Alikuwa anaishi ndoto zake, kwa sababu toka awali Mungu alishamuelewesha. Leo ndugu yetu Pastor John anafungua kanisa. Kwa akili ya kawaida unaweza kusema amekurupuka tu, lakini Mungu pengine alishaongea naye toka zamani sana vitu vingi. Kama si walevi tulikuwa tunaitwa watumishi kitambo sana, Mungu anakuonyesha hivi, lakini wakati mwingine unashindwa kuelewa. Sasa ndio hapa niishi ndoto, kuna kitu Mungu kanipangia kiko mbele, nishaonyeshwa kwamba mimi nitakuwa mtawala, ndugu zangu watanipigia magoti, mimi naangalia hicho tu, wala sina haja ya kushindana nao. Siku za leo tunashindana na maadui. Bwana asifiwe. Unaishije na maadui zako? Ni ngumu sana kumwelewa Mungu anaposema pendeni adui zenu na kuwaombea. Ni ngumu kumwelewa, lakini ukielewa na ukajua utashangaa. Adui yako ni mtumwa wako wa kesho, lakini sisi tunaomba vibaya, na ndio maana wakati mwingine Mungu anaweza toa adui akaja kwako, lakini sisi kutambua ni ngumu. Tunaomba maombi ya kuwasambaratisha wasionekane tena. Mungu naomba ondoe mbele za macho yangu. Lakini wakati mwingine Mungu anataka hao maadui zako, weka nao, simama kwenye kusudi lako, atakapokuinua waje chini yako. Bwana asifiwe. Atakapokuvusha lile kusudi likitimia, siku zote hakuna kitu kizuri kinapatikana kiurahisi. Juzi nilikuwa Mererani nikashare na mchungaji na kaka zangu pale wanafanya biashara ya madini. Madini ni mazuri sana ukiangalia. Nikaa sijui namna ya kuyatengeneza mpaka inakuja na inaonekana ni dhahabu ya Tanzanite. Akamwambia leo kaa hapa mwanzo mwisho. Ikaja jiwe kadogo, cha kadogo sana. Cha ajabu akaambia kanunua milioni 5. Kijiwe kidogo hichi milioni 5. Yaani ukikiweka hapa yani kwanza inaweza kudondoka. Nikamwambia ndio. Sasa nikamwambia mbona kibaya kwanza cheusi. Yaani kina umbo, akaambia sasa nataka uone mwanzo hadi mwisho. Ikachukuliwa ikawekwa kwenye foil fulani, ikachanganywa na unga wa muhogo ile, ikawekwa kwenye moto, ikaungua. Ikamaliza, ikaletwa kwenye mashine, wakaanza kuitengeneza, ikatoka imekuwa na sura nzuri, na ikabadilika rangi na kuja inakuwa blue nzuri sana. Yaani hata kukaa nao mpaka nilipokuwa tu kainunua bei kubwa, lakini nilitaka nimuombe ambao nikae naye. Bwana asifiwe. Kila mmoja anajua dhahabu ina thamani. Sasa ile ina thamani zaidi ya dhahabu, kwa sababu ni Tanzanite wanaita. Sasa Biblia ikasema dhahabu haiwezi kung'aa mpaka ipitie kwenye moto. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata wewe usiamini kuna jambo zuri utalipata usipopitia kwenye majaribu. Bwana asifiwe. Ng'ambo ya pili, kuna vitu vizuri sana Mungu kaviandaa kwa ajili yako, lakini ili ufikie ile ng'ambo ya pili kupata vile ambavyo Mungu amekupangia, usiamini utakurupuka tu na kufika. Kuna milima na mabonde. Esther, jiandae, kuna milima na mabonde, lakini kuna mahali Mungu anakupeleka. Ila Mungu anapendezwa na safari anayeianza safari. Safari uliyoianzisha itaisha vyema, lakini milima na mabonde ipo. Usiishie njiani, kubali kuivuka, kubali kupita. Sisi wengine shuhuda zetu Ndio rafiki yangu awe na share naye. Mahali hapa nilipo nikikuhadisia niliyopita, utasema nusu yake au robo yake nisingefika. Na maumivu yapo. Usije ukakata tamaa kwamba mimi hapa basi. Mimi sasa hivi hakuna kitu utakachonitisha nacho. Ukiamka kunisema vibaya na vyombo vya muziki nitakuwa kuongezea sauti. Sauti isikiki. Yaani sio nitafute kwa lipi? Kwa sababu kusema vibaya nishasema sana. Kufanyiwa si uchawi nishafanyiwa sana. Lakini najua Mungu ndiye nani namna gani. Kila jaribu linapoinuka leo, najua mbele kuna njema. Wakati mwingine nasubiri, mbona hayaji? Mbona hayaji? Haya majaribu yaje ili nikilivuka ili kuna kitu kizuri. Asifiwe Yesu. Kwa sababu dhahabu ili ing'ae lazima ipitie kwenye moto. Ukiliona jaribu mbele ni kuzuri, mbele ni kuzuri, kuna jambo zuri liko mbele. Usikate tamaa, usiishie njiani. Ukiishia njiani unazuia baraka zako. Bwana asifiwe. Unazuia baraka zako, usiishie njiani. Wewe ni dhahabu inatakiwa ung'ae. Kubali huo moto. Ukishavuka kufa huko kufa, lakini utavuka. Wakati wametamani kuwa na makanisa na watumishi wengine wakubwa sana, hawawezi. Nakumbuka ushuhuda wa mzee John siku moja anashuhudia pata ajali na bodaboda, wakaruka hadi gari. Kwa nini Mungu alikuweka? Kuna kanisa mbele yenu. Bwana asifiwe. Kuna kazi nzuri, ipo kazi nzuri, ipo. Ili mng'ae lazima mpitie kwenye moto. Wakati ule Mungu aliruhusu ujaribiwe tukate tamaa, adui naye yupo. Mbona unaombaga, lakini mimi naomba mbona ajali imenipata? Huyu Mungu sio kweli. Hapana, umezidi kusimama mbele kwa mbele, itaeleweka. Mimi sitokuacha Mungu. Na matokeo ndio haya ambayo ni mazuri sana. Kwa hiyo utawashangaza maadui zako. Usione kwamba unapopitia kwenye majaribu, na wakati mwingine maadui usimchukie, mpende tu. Hapa tunajenga jengo zuri sana. Mimi kwenye macho ya roho kuna wakati nakaa, yaani kanisa unaweza kuchukulia ni la kawaida, lakini niwashuhudie vitu ambavyo Mungu mimi ananionyesha ambavyo viko mbele kwa kupitia kanisa ni vikubwa sana. Yaani ni kanisa la kushangaza, yaani ni vikubwa sana, lakini hatutofikia hatima yetu mpaka tupitie kwenye majaribu. Na majaribu hayatakuja kwako, atatafutwa kichwa cha kanisa ni nani? Mchungaji anaweza akajaribiwa sana, na wakati mwingine majaribu mengine wewe usiombee maombi magumu, wewe shukuru tu Mungu, Mungu nivushe hili, likipita tu. Na anaweza hata kuinua maadui, ambao maadui anaweza kuwa ni mmoja ndugu zako, rafiki zako wa karibu, watu wako ambao unajadili nao mambo mazuri, wanaweza kugeuka kwa adui zako. Kwa sababu shetani alikuja peke yake hata siku moja. Kila siku nasema shetani anamtumia mtu. Ili shetani anipate, atamtumia rafiki yangu. Akishamwingia huyu, huyu ndiye anayekuja kuniumiza. Hakuna mtu anayekuona shetani kwa macho hivi. Hayupo. Hayupo. Yeye anatafuta kwanza Mungu tena, akishaingia ndani mwake, huyo sasa huyu tuanze kumchokoza. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa. Hata hao maadui tusiombee maombi magumu kwamba huyu kwamba wakati mwingine Mungu amewaweka kwa makusudi. Nataka uvuke huo moto. Ukishavuka tu kuna jema nimekupangia mbele. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo jiandae kwa moto. Tunayofanya ni mazuri sana. Tujiandae kupita kwenye huo moto na tuwapende sana, kwa sababu ukishashinda ile jaribu, walikuwa wanajiita maadui watakuja kwako kwa unyenyekevu, wanahitaji msaada wako. Na Mungu alikuwa ajabu, wale jeuri anaweza hata kaacha magonjwa ndani mwao na wakahangaika, na Mungu akasema hamtoponya magonjwa yenu mpaka mkapiga magoti kwa fulani fulani ndio mwenye kuondoa huu ugonjwa. Kwa hiyo usimchukie adui yako, ni mtumwa wako wa kesho, ni sawa na mwanao. Bwana asifiwe. Unayemwona ni adui, wewe mchukulie kama mtoto wangu, ambaye mtoto huyu pia nikimwonya sikia ni mtoto tu atavuka, ni mtoto tu, ni adui tu amemwingia, anavuka. Usimchukie, hakuna haja ya kuwachukia maadui. Waombee tu, mwambie Mungu walinde, walinde, ili nikifika ile sehemu waone. Kuna mambo mawili wanaenda kujifunza. Watajifunza unyenyekevu, lakini pia watajifunza nguvu Wewe tu pamoja na yote tumemfanya, amemtegemea Mungu tu. Hakika huyu Mungu ndio kuabudiwa. Asifiwe Yesu. Kubali Mungu wako aonekane kwa watu. Kubali Mungu wako aonekane kwa watu. Yusufu hakujua kama hawa waliomuuza kumbe wanamuongezea tu. Wanasema ukipiga chura teke unamuongezea hatua. Wanasema tumkomoa ondoke mbele ya macho yetu. Kwa nini hatuna kibali? Lakini walikuwa wanatafuta kibali kwa mwanadamu. Wewe unatafuta kibali kwa Mungu, usirudi kwa huyo mwanadamu. Yeye kaangalia, mimi natafuta kibali kwa Mungu wangu, kwa sababu Baba anampendaje huyu? Bora tumuue ondoke mbele ya macho yetu. Hawa ni wanadamu wanaona leo, lakini wewe unaiona kesho na unaona maisha mapya. Huwezi kuhangaika mambo ya dunia. Unatazama Mungu ambaye tutaishi pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Yes, jambo la tatu katika faida za kumjua Mungu na nguvu zake, Mungu ataleta mbele zako baada ya kuvuka jaribu. Yes, ndio tumesoma hiyo mwanzo. Watakuja tu mbele zako. Ukishavuka hilo jaribu, Mungu ataleta maadui mbele zako. Kwa hiyo usije ukaona kama ulikuwa na maombi ya kulia, Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini napitia haya? Futa hayo maombi, yafute. Wakati mwingine Mungu atanyamaza kwa sababu anaona wewe hutaki kukua. Kwa nini hutaki kukua? Kwa nini hutaki kuelewa? Nielewe ili uweze kuvuka hapa. Hata Farao, tukisoma habari za Farao alipokuwa anapambana na wana wa Israeli kuwazuia, wakati mwingine unaweza ukamlaumu kama Biblia ikamwandika vibaya, alikuwa ni mtu mkatili, lakini Biblia inasema Mungu akaufanya moyo wake kuwa mgumu. Bwana asifiwe. Mungu alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kumbe kuna majaribu mengine Mungu anahusika. Wewe unakemea, lakini Mungu kahusika. Mungu anataka ajidhihirishe kwamba mimi nahusika, acha aje, acha aje, alafu anione kwa kupitia wewe. Sasa wewe ambaye Mungu anakutegemea unaanza kulia, Mungu, kwa nini? Kwa nini hili? Mungu anataka aoneshe nguvu zake kwa kupitia wewe. Wakati mwingine tunapaswa tukishukuru, mapenzi yako yatimie, sitakuacha Mungu, nitasimama hata watupe huo moto, hata upime wanavyoweza, lakini mimi niko na wewe. Baada ya kulipita, Mungu naye anaona yes, nina vyombo nimeviweka. Sasa hii ishalivuka zawadi hiyo hapo. Tutakuwa na kanisa lenye hisia hapa, lakini mchungaji kishavuka. Shetani ataleta wa kukujaribu, wa kukuangusha, ili ukate tamaa, ili ususe. Nitampiga mchungaji, kondoo watatawanyika. Haina kususa, haina kuiacha kazi ya Mungu. Iwe kifo iwe kuishi, tutafika. Asifiwe Yesu. Yes, tutafika. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa. Lazima tufike Mungu anakotaka. Na tukishafika Mungu anasimama na anajitapa. Yes, haya ndio ninayotaka. Kama Mungu alikuwa anajivunia wakina Petro, hata sisi tunataka Mungu ajivunie kupitia sisi. Asifiwe Yesu. Haina kurudi nyuma. Kila aliyepo kwenye kazi yake asimame na kazi yake. Wewe ni mwimbaji, hata wakuletee maneno gani, simama, mimi mbele kwa mbele. Hata kama kwenye kwaya nitabaki peke yangu, najua ninayemtumikia. Unaweza kuangalia watu mwenzako ashavamia, unasusa na unakubali kuungana na shetani, kashaingia wengine, na unaamua kuungana nao. Wewe kama Mungu amekuita, sema nimeitwa kwa ajili ya nini? Hicho alichokuitia nacho, simama, songa mbele. Hatutorudi nyuma, hatutofelishwa na jambo lolote. Kusudi la Mungu lazima litimie, lakini haiwezi kutimia kama tujamjua na nguvu zake. Ukijua tu nguvu zake, hautetereki, hautayumbishwa na mwanadamu yoyote. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Wangapi wako tayari kusimama na kusudi la Mungu? Wangapi wako tayari kusonga mbele? Hata jaribu likija, usirudi nyuma. Nitasikitika kuona umekimbia kanisa kwa sababu ya jaribu. Asifiwe Yesu. Waliokimbia kwa ajili ya ujenzi waende, watarudi. Tutaombea matatizo yao hapa hapa, hawatayapeleka sehemu nyingine.
Na Mungu. Kuna anayemtumikia shetani hapa? Tunamtumikia Mungu. Watakaoinuka kwa ajili yetu wanashindana na kusudi la nani? Wanashindana na nani? Wewe unakasirishwa na nini? Unachukizwa na nini? Mtu kainuka anashindana na Mungu, wewe nini kinakusumbua? Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Tusonge mbele kwa imani. Yesu ni mzuri sana. Ana nguvu kuliko miungu yoyote unaoijua. Ana nguvu kuliko unavyomdhania. Mungu atatuvusha, hatutorudi nyuma. Ukikata tamaa unaangusha kazi ya Mungu. Ukisusa unarudisha nyuma kazi ya Mungu. Maisha ni mbele kwa mbele. Dhahabu ili ing'ae lazima ipite kwenye moto. Hakuna kuogopa moto. Tutaungua, acha tuungue. Tutaenda hata tukiwa walemavu, acha tufike. Asifiwe Yesu. Ungejua Yesu ungesimama ukapiga makofi. Ungejua huyu Mungu. Asifiwe Yesu. Haina kurudi nyuma. Haina kurudi nyuma. Haina kurudi nyuma. Tutafika. Tutafika. Hatutokwamishwa na jambo lolote. Bwana wa Mungu, nawaambieni kwa ujasiri, Mungu ana nguvu kuliko tunavyodhani. Tukae. Mungu ana nguvu kuliko tunavyodhani. Machozi yananitoka nikikumbuka matendo ya Mungu. Mungu ametenda matendo makubwa sana, hata kukuacha wewe kuishi, kukuacha ana kusudi, ana kusudi ungelijua, ana kusudi ungetambua. Usirudi nyuma, usirudi nyuma. Hata kwenye ugonjwa unaopitia, kuna watu wanapitia magumu, kuna watu wanakata tamaa, kuna watu wanaona Mungu hawezi, kuna watu wanaona Mungu hawezi. Simama tumwite huyu Mungu katika jambo lolote unalopitia leo. Mwambie Mungu, nimekujua na nguvu zako, hili jambo leo linaisha. Hiyo umepitia ugonjwa, mwambie Mungu, hili jambo leo linaisha. Wewe ulichukia ukaona Mungu hayupo, omba toba. Kadri Mungu atakavyokuongoza, omba, omba, Mungu atakuondolea hicho kitu unachokiona hakiwezekani, kitawezekana. Hakuna linalomshinda, hakuna linalomshinda. Ile Mungu la kukatisha tamaa, hapana. Ilikuwa ni puta tu na livuko ufikie ng'ambo ya pili. Kama ulikata tamaa ukarudi ukamsema Mungu vibaya, omba toba, omba toba. Mungu yupo, Mungu atakuonekania. Kila mmoja aombe kila ambacho Roho wa Mungu anakusukuma, iwe ni kuombea kanisa, iwe ni kuombea ujenzi. Pesa tunazo, tunashindwa wapi? Sisi ni wana wa mfalme, ni wapi tunashindwa? Mwite Mungu katika kila jambo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu mwenye nguvu zote, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Hakuna jambo lolote gumu kwako, hakuna jambo lolote gumu kwako Bwana, hakuna jambo lolote gumu kwako Bwana, hakuna jambo lolote gumu kwako Bwana. Kwa kuwa ulituondolea ajali, kuna kitu ulikikusudia. Kwa kuwa ulituondolea kifo, kuna kitu ulikikusudia. Kwa kuwa umetupa uzima, kuna kitu ulikikusudia. Kwa kuwa Mungu umetupa nguvu, kuna kitu umekikusudia. Kuna kitu umekikusudia. Kuna kitu umekikusudia. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wewe unayo mamlaka Bwana, unazo nguvu zote, unaweza Bwana wa majeshi, Bwana, onekana Mungu mwenye uweza, onekana Mungu mwenye mamlaka. Hata wachawi umewaumba, lakini nguvu zako wanazijua, hawatatutisha, hawataturudisha nyuma. Hata wanafiki Bwana, ni wewe ndio uliowaumba Bwana, ni wewe ndio uliowaumba Bwana. Nguvu zao hazina mamlaka, uwezo wao na mamlaka, hawawezi kushindana nawe, hawawezi kushindana na nguvu zako, hawawezi kushindana na mamlaka yako. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu wa muujiza. Jidhihirishe leo, jidhihirishe leo, jidhihirishe leo, jidhihirishe leo, jidhihirishe leo, jidhihirishe leo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Jidhihirishe leo, jidhihirishe leo Bwana, jidhihirishe leo Mungu. Hata kwenye ile ajali ni wewe ndio umemvusha Bwana, hata katika kile kifo ni wewe ndio umemvusha Bwana. Wakumbushe Mungu, wakumbushe Mungu, wakumbushe Mungu, wazijue nguvu zako, waujue uwezo wako, wajue mamlaka yako, waione neema yako, waone ukuu wako, waone baraka zako, wazione nguvu zako, wakujue Bwana, wakujue na nguvu zako, wakujue na mamlaka yako, wakujue na uwezo wako, waone miujiza yako Bwana. Mateso basi, mateso basi, umetukumbusha leo, mateso basi Bwana, hatutarudi nyuma Bwana, hatutaangushwa na mwovu. Neema yako ionekane Bwana, tukumbushe juu ya mapenzi yako kutimizwa. Hao maadui Bwana, hilo ni daraja kwenda ng'ambo ya pili, hilo ni daraja kwenda ng'ambo ya pili. Katika jina la Yesu Bwana, hakuna linaloshindikana, hakuna linaloshindikana katika jina la Yesu Bwana, hakuna linaloshindikana Mungu, bali nguvu zako Bwana zisimame pamoja nasi.
Tumeona matendo yako makuu Mungu katikati yetu.
Yanatisha Baba, matendo yako yanatisha, matendo yako yanatisha, matendo yako yanatisha kama nini, matendo yako yanatisha kama nini, matendo yako yanatisha, yanatisha, yanatisha kama nini Baba.
Mahali palipoinuka.